Sasa kwenye lesson namba 3 leo tutajifunza kuhusu insert, tutajifunza kuhusu draw, lakini inawezekana tukafika mpaka design layout, ili kumalizana na hivi vipengele ambavyo vipengele vichache sana. Kazi kubwa ndio iko hapa kwenye home. Kama umeweza kuelewa sehemu ya home, basi formatting ya kazi nzima inakuwa ni rahisi sana. Sasa namna ya kuinsert table. Table tuna insert hivi. Ukiwa unagusa hivi manake unatengeneza column moja lakini ya kushuka kwa idadi. Nikiongeza hivi naongeza column mbili zinakuwa zinashuka. Nikiongeza hivi naongeza column tatu. Nikiongeza hivi hivyo hivyo zinaongezeka zinaongezeka zinaongezeka. Lakini ukitaka uinsert kwa namba yako wewe, inawezekana idadi yako ikawa ni kubwa kuliko idadi iliyopo hapo. Maana yake utakuja hapa insert table, utaandika hapa unataka number of column ngapi na unataka number of row ngapi. Kwa mfano hapa niseme nataka number of column 5, lakini number of row ziwe labda 40. Mfano 40 ziwe 40. Maana yake ukipiga hivi itakuwa hivi mpaka 40. Icon hizi hapa ziko nyingi, ziko nyingi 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 sana, nyingi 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 nyingi. Umeandika sehemu unataka labda unauza, unataka kuweka kufanya mazoezi, jipe task za kufanya, kwa sababu baada ya mafunzo haya, baada ya kumaliza design layout, tutafanya tutorial mbalimbali, tutaandaa kazi mbalimbali kutokana na kazi nyingi zinavyotokea na namna gani ya kuweza kuformat. Kwa hiyo haya mafunzo ya master chukue vizuri. Chao.